Mafanikio ni lazima ujue kutunza pesa kijana. Achana na tabia ya kula kula ovyo barabarani, maana vitakugharimu. Umeona karanga unataka kutafuna, umeona ndizi unataka kumeza, umeona miwa twende, umekutana na ice cream unataka kunyonya, au sasa unajikuta afu wewe ndo mbaba mzee. Tutakuita mbaba ovyo. Sio kwamba tu vitagharimu pesa zako, vitakugharimu afya yako na kumaliza pesa zako zote pharmacy na dispensary. So ukizingatia hili uwezi ukakosa kitu cha kusave mzee. Hauna sababu ya kununua maji kila unapoenda kazini au unaenda chuo, wakati unaweza kuchemsha maji na ukaenda nayo kazini au chuoni. So tumia mkoba wako ambao unatumia kubeba kanga au viatu ambavyo unabadilisha ukiwa njiani. Lakini kwa magentleman, kwa wanaume pia, beba kichupa kidogo cha maji kwenye begi lako la laptop. Mbona kivanti inakaa? Usiniambie kwamba hakikai hicho. Lakini pia punguza matumizi ya simu kwa kupiga simu, kwa kutokupiga simu zisizokuwa na ulazima. Usitumie simu kupiga stori za ovyo ovyo tu. Hata unapojiunga na vifurushi vya siku, wiki na hata mwezi, fanya hivyo pale utakapokuwa unaona kuna ulazima wa kufanya hivyo, kwa sababu kuna wakati hatuhitaji simu kabisa. Kujiunga na vifurushi visivyohitajika, utajikuta unafanya mawasiliano usiyoyahitaji na kuwapotezea watu wengine tu muda. So inabidi uwe makini katika hilo, ni upotezaji wa nini? Wa pesa hapo. Lakini pia bando za ofa zinazowapa watu jeuri za kupiga simu na kuongea utumbo. Hayo ni matumizi mabaya ya rasilimali ambayo mwisho wa siku itakuja kugharimu. Na unashangaa kuna mtu mwingine anakuambia kwamba maisha magumu, sina mtaji wa kuanzisha biashara, wakati matumizi yake ukifuatilia tu hela anayopoteza au matumizi yake ya pesa ni ya ovyo ovyo. Akiona kitu anataka kununua, hana hela za kutosha, lakini anataka anunue maji wakati ana uwezo wa kuchemsha maji home, akaenda nayo na akatumia vizuri, akasave hela. So kama vijana, ili kufanikiwa lazima ujue kutunza pesa. Be care, save your money, save your life.